79 na mpaka leo hii anakuwa ni mbunge wa 9 wa jimbo hili la Rufiji, ambapo mbunge wa awali kabisa wakati Tanzania anapata uhuru alikuwa ni Bibi Titi Mohamed. Kwa hiyo yeye anakuja kuweka idadi sawa kuwa ni mbunge wa 9, lakini ni mbunge ambaye amefanya maendeleo mengi sana katika jimbo hili la Rufiji. Ama kwa hakika wenyewe wana Rufiji wanakuambia bwana Mchengerwa hawaoni wa ziada yake. Yeye amefanya kazi kubwa sana, lakini unaweza kuona hapa wanamama wako hapa kwa ajili ya kumpokea mheshimiwa mbunge, naye amefika hapa na nataka nione kama nitaipata nafasi ya kuzungumza naye hapa. Tuone ni namna gani. Unaona akina mama hawa wakiwa na furaha, wamama hawa wakiwa na furaha kwa ajili ya mbunge wao, kwa ajili ya mbunge wao. Ama kwa hakika sasa nazungumza naye hapa mheshimiwa mbunge, nazungumza naye hapa mheshimiwa mbunge, labda nipate nafasi. Mheshimiwa mbunge, habari yako?
Nzuri kabisa.
Hongera sana.
Asante sana. Huu ni mkutano tu wa kawaida, mkutano rasmi tunaofanya mwezi Disemba, lakini tukasema kwa sababu kila mwezi wa 10 huwa tunakutana na wananchi, tukasema basi na mwezi huu wa 10 tuzungumze na wananchi wa Rufiji.
Hii taswira ya kuwa watu wengi hivi kwako wewe inakupa picha gani mheshimiwa?
Taswira hii ni taswira ya utumishi kwa wananchi.
Asante, nikutakie kikao chema mheshimiwa.
Asante sana.
Basi huyo ni mbunge wa jimbo hili la Rufiji na waziri TAMISEMI, amefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na wananchi wa jimbo hili. Mheshimiwa, tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa 2025. Nini wito wako kwa Watanzania, sababu wewe ndio waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI?
Watanzania wajitokeze. Uchaguzi huu tunaokwenda nao ndio unakwenda kuweka msingi wa serikali. Serikali huanzia serikali za mitaa, na tunafahamu kwamba tuna serikali ya Muungano, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Zanzibar, lakini tuna serikali za mitaa ambazo hizi ndio serikali za wananchi kwa Tanzania bara. Kwa hiyo msingi wa uchaguzi huu ni wananchi kujitokeza kwa wingi, vijana watoke majumbani kwenda kuomba nafasi za uongozi, vijana wajitokeze kwenda kugombea nafasi mbalimbali, lakini pia waende wakachague watu mbalimbali, na ikumbuke kwamba vijana ni wengi zaidi. Kwa hiyo vijana wajitokeze, kina mama wajitokeze, wazee wajitokeze kwa ajili ya uchaguzi.
Asante sana mheshimiwa, na karibu katika viwanja vya Ujamaa. Huyo ni mbunge wa jimbo la Rufiji na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI akiwa amefika mahali hapa kwa ajili ya kuzungumza na wananchi wa jimbo hili la Rufiji. Nadhani unaweza kuona wageni na watu mashuhuri mbalimbali wakiwa wamefika eneo hili kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Rufiji amekuja kuzungumza na wananchi hawa. Nadhani amesema kwamba huu sio mkutano rasmi, bali mkutano rasmi utafanyika mwezi Disemba. Atazungumza na wananchi, lakini pia atazungumza na watu mbalimbali katika jimbo hili la Rufiji. Hapa ni viwanja vya Ujamaa Rufiji. Ama kwa hakika siku hii ni siku adhimu sana kwa wananchi wa Rufiji. Watu ni wengi sana, tangu asubuhi watu walikuwa mahali hapa na bado wanaendelea kumiminika katika uwanja huu wa Ujamaa hapa. Na leo moja kati ya special appearance ni msanii Diamond Platnumz. Namuona amefika hapa maeneo hapa ya viwanja hivi vya Ujamaa akiwa yuko na timu yake Zuchu pamoja na Mbosso. Nadhani mwenyewe unaweza kuona akina mama hawa wakiwa na furaha kabisa, wakiwa wanafurahia kile ambacho alichokifanya mbunge huyu wa jimbo hili la Rufiji. Ama kwa hakika haya ni mapenzi makubwa na mapenzi ya dhati kabisa kwa wananchi hawa, kwa mbunge wao. Na nizungumza na baadhi ya wananchi wakaniambia kwamba Rais Daktari Samia Suluhu Hassan hana deni isipokuwa wao ndio wanadaiwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na ikifika mwakani wao wataenda kumpigia kura moja kwa moja. Lakini pia akaniambia kwamba wao pia Mchengerwa Anawadai wananchi hawa kura, ila wao hawamdai Mheshimiwa Mchengerwa chochote, bali Mheshimiwa Mchengerwa yeye ndiyo anawadai hawa wananchi, na anasema kwamba ikifika mwaka 2025 wao kazi yao kubwa tu ni kwenda katika visanduku na kupiga tiki na kuchagua mbunge Mchengerwa, lakini pia kumpigia kura Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ama kwa hakika mahali hapa mambo yamekuwa ni mazuri zaidi, mkiona viongozi wa ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini pia watu wengi, na muona pia Musa Mzenji, rais na mmiliki wa timu ya Dar City, ambaye naye pia yuko hapa, amefika hapa kwa ajili ya kumsapoti mheshimiwa mbunge huyu wa jimbo hili la Rufiji. Kubwa zaidi hapa.